Kwenye kushinda mapema sisi tuna injury tatu kikosi cha kwanza. Hilo swala ambalo halimjui. Tumelazimisha wachezaji wacheze leo kutokana na injury zao kabisa. Ya maana sisi pengo la injury zetu tatu, sasa kama tunamtegemea hizo ndio chanzo za kufungwa kwa siku ya leo. Kwa sababu nafasi zilikuwa za wazi, zinakuja nafasi za wazi golini. Mtu apige tu bado anazunguka kama kiungo pia. Ya maana madhaifu yetu sisi ilikuwa ni injury tatu mechi iliyopita ndo sababu ya kufungwa, mimi nahisi ndio hiyo.
Hali ya mchezo ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu sana kama tunavyoona, ilikuwa tunafikana sana. Wachezaji walijiandaa vizuri kwa ajili ya fainali, lakini yote ni yote ya kumshukuru ni Mungu kwa sababu tumepata matokeo mazuri.
Kwa sasa tumemaliza michezo kwa intercampus yote na tunashukuru Mungu, alhamdulillah tumemaliza tukiwa hali ya usalama. Tumetimiza zile dhamira zetu tulizozikusudia kujenga mapenzi, lakini sasa tutegemee yale ambayo tuliyaendea chuoni.
Serikali ya wanafunzi wote mnaitwa hapa kwenye tenti. Serikali ya wanafunzi Suzaso, Suzaso wote mnaitwa kwenye hili hema hapa.
Natumai michezo imejenga upendo, lakini pia imeamsha njia nyingine ya kuweza kujuana kwa watu mbalimbali ambao wataenda kusaidiana vyuoni katika mitaala ya kielimu.
Serikali ya wanafunzi Suzaso, wachezaji mashabiki tokeni uwanjani, mashabiki tokeni uwanjani.
Hivyo sasa tutegemee wanafunzi kufanya vizuri pia katika masomo yao wakiwa chuoni.
Kwa kweli lengo limefanikiwa, kwa sababu lengo ni kuwaweka pamoja vijana wetu wa Suza na kuweza kuwa wamoja na kuweza kujuana na kuweza kushiriki michezo mbalimbali na kuwajenga ukakamavu katika kushiriki michezo na kuweza kuwakilisha Suza pale pengine popote ambapo watatakiwa washiriki. Kwa hiyo kwa michezo hii tumeona tulipoanza tulikuwa pamoja wakati wa ufunguzi na tuliona kasi yao ilivyokuwa, lakini sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa, hata hamasa za wanafunzi mbalimbali imeongezeka. Kipindi tulipoanza kulikuwa hakuna hamasa kubwa kama hizi, lakini leo tumeona hamasa kubwa, wanafunzi wengi wamejitokeza, walimu wamejitokeza. Hii inaonesha kuwa kupevuka kwa wanafunzi katika michezo na vile vile kuonesha kuwa Suza ina hazina kubwa ya kupata wanafunzi bora ambao wataweza kuwakilisha katika michezo mbalimbali ya taifa.
Pamoja na mpira mmoja. Wanaofuatia namna hiyo, washindi hao wanakabidhiwa mwali wao mipira yao miwili pamoja pamoja. Hapo basi tena piga picha cameraman tumpate vizuri. Hawa ndio washindi wetu, washindi wa Inter Campus Competition 2023 2024 Suzaso Inter Campus Competition ni